Baada ya kutamba kwa muda mrefu sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ligi kuu ilikuwa imenoga sana baada ya Miguel Gamondi kuonesha performance bora kwa kuwapa vikombe timu ya Yanga. Kwa muda mrefu sana wamekuwa wakipata matokeo bora sana ndani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania katika ligi ya mabingwa, lakini pia barani Afrika wamekuwa wamepata umaarufu mkubwa sana kutokana na uchezaji wao, lakini pia matokeo bora katika mechi zao za ndani, lakini pia za nje, yani ugenini na nyumbani. Ni klabu ya Yanga ambayo siku hii ya leo imetoa taarifa kwa umma na kusema kwamba wanataarifu watu wote, mashabiki lakini pia wapenzi wa soka barani Afrika kwamba wamevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Lakini pia kutokana na kuvunja kwake mkataba imelazimisha kusitisha mkataba pia wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndawi ambaye naye alikuwa anamsaidia kocha Miguel Gamondi. Lakini uongozi wa Yanga pia unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu, na wote tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana tumeona jinsi gani Miguel Gamondi pamoja na Musa Ndawi wamefanya kazi bora sana kwa kuhakikisha kikosi hiki kinapata umaarufu sio tu ndani katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia klabu bingwa, lakini pia wamekutana na timu bora sana ikiwemo Augsburg, lakini pia Mamelodi Sundowns na kupata matokeo bora kwao, ikiwemo kufanya vizuri katika performance, lakini pia matokeo ya jumla. Lakini watu wanajiuliza, je, baada ya kutoka Miguel Gamondi replacement itakuwa ni nani? Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi cha Yanga cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde kutokana na taarifa iliyotolewa na ofisi ya mtendaji mkuu, yani CEO wa Yanga, kwamba muda si mrefu tutaona furaha tena inarejea katika klabu hii ya Yanga. Lakini haya inasemekana kwamba ni kutokana na matokeo mabaya ambayo Yanga yamepata kwa mfululizo kwa kufungwa 3-1, lakini pia kufungwa 1-0 na Azam FC. Sasa wewe mtazamaji, tuambie kwenye comment, je, unadhani alistahili kuondoka?